Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Jumatano nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake. Lakini kabla tuendelee, tuweze na kumshukuru Mungu. Baba, ni asante kwa nafasi nyingine ambayo umeweza kutupa siku ya leo Mungu wetu, na hata kuweza kusikia kutoka kwako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunaomba Baba, kile utakachozungumza nasi Baba kitakuwa cha kutuhimiza, kitakuwa cha kuturekebisha, kitakuwa cha kutukemea, kitakuwa cha kutuweka katika njia zako, na ili tuwe watu wako waliokamilika, wasiopungukiwa na chochote. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunaomba msaidizi Roho Mtakatifu akalifunua hili neno, na ili kila mmoja wetu akahudumiwe na hili neno kulingana na hitaji lake. Mfalme mkuu na mtakatifu, pia hii siku tuikabidhi mikononi mwako Baba, katuongoze Baba, katushindanie Mfalme katika yote tutakayotenda Baba, katutangulie na ukatuongoze, kafunze mikono yetu kutengeza faida, kabariki kazi ya mikono yetu, katupe uwezo wa kutengeza mali tunapokuwa katika shughuli zetu za kila siku. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajitukuze na ukajitwalie sifa. Waliogonjwa Baba, na nena uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa natangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, waliovunjika mioyo Baba, kagange mioyo yao Baba, kawape amani wale ambao hawana amani, na juu zaidi Mungu wetu, wale na ambao bado hawajakujua Baba, katumie hili neno Mungu wetu siku ya leo Baba, na ili kuweza kuzungumza nao, kuweza kuwashawishi Mungu wetu kupitia Roho wako Mtakatifu Baba, katika yote kajitwalie sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, Jumatano ya leo, ningependa tuweze kusoma vitabu kadhaa. Na siku ya leo wakumbuke ya kwamba wakati tunapookoka tunamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Na unajua yale maneno pale hajakosewa mara nyingi, maana tunaweza tilia maanani upande wa Mwokozi, lakini tunajua kwamba pia Bwana iko na zaidi tu ya kuokoka, kwa sababu wakati tunapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, kwanza sisi tunamilikiwa na yeye, tunafanyika mali yake, maana anafanyika kuwa Bwana wetu, sisi tunafanyika kuwa watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Na pia anatuokoa, na pia katika kutuokoa kutoka kwa uovu, kutoka kwa dhambi, pia ni kumaanisha katika ya maisha tunayoyaishi ataendelea na kutuokoa, kutuondoa katika mambo tofauti tofauti. Najua hapo tuko pamoja. Na hivyo katika neno la siku ya leo, ningependa nisome kifungu na ambacho najua kitakuwa cha baraka kwetu sisi wote. Huyu ni mtu na ambaye alielewa hili neno kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nazungumzia nani? Nazungumzia Mtume Paulo. Na Paulo anakuwa anazungumza na watu, maana yeye alielewa Mungu wake, yeye alielewa Mungu aliyekuwa anamtumikia, yeye alielewa kwamba huyu Mungu ni Bwana wake, huyu Mungu ni Mwokozi wake, na iwapo anamtumikia, wale pia waliomtumikia Paulo au walitumikia Mungu kupitia kwa Paulo, kuna kitu aliwanenea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ningependa tusome katika Wafilipi 4 na mstari wa 19. Anasema hivi, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Unaona, Paulo anazungumza kutoka mahala pa uelewa, maana anajua yeye ni nani, maana anajua bwanake ni nani, anajua mwokozi wake ni nani. Na hivyo tunapoingia kwa undani sana kama Wakristo, wakati tunapookoka, jinsi nimekuambia, sisi tunasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yetu. Na hivyo elewa ya kwamba ili jina Bwana, jinsi nimekuambia, inamaanisha huyu ndiye mkuu wako, huyu ndiye anayekumiliki. Kwa hivyo unapomkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha kwako, ni kumiliki, amekumiliki. Na hivyo ni kumaanisha nini? Angalia hapa, Kando na kwamba yeye ni Mwokozi wetu, Bwana, ukiangalia lile neno kwa lugha ya Kiingereza Lord, Bwana, kwa lugha ya Kiebrania na Kigiriki, ili neno Bwana linabeba au linachukua maana sawa. Ili neno Bwana katika lugha ya Kigiriki na katika lugha ya Kiebrania, na ambazo ndizo lugha zilitumika katika uandishi wa Biblia, liko na maana sawa. Na hivyo inamaanisha Bwana kwa lugha ya Kiingereza inamaanisha anayekumiliki, master. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ingine inashughulikia ile lugha ya Kiingereza tunasema yule mtu anayekushughulikia, yule mtu ukiwa na hitaji unamwambia na anakushughulikia. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza sema a caretaker. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maana nyingine, angalia pale hiyo jina Bwana, the Lord, pia ina maana nyingine kuwa yeye ndiye anayekuprovidia. Kwa kukosa neno sawa kwa Kiswahili, is our provider. Yeye anakupa mkate wako wa kila siku. Yeye anakupa mkate. Maana hata unapoangalia ile jina kama ni bwana na mtumwa, ni kumaanisha kila kitu chote cha mtumwa kinashughulikiwa na Bwana, na hivyo mtumwa akihitaji kitu anaenda kwa Bwana na Bwana anamshughulikia. Kwa hivyo hiyo ndiyo maana unapata hili neno liko na maana. Kwanza inamaanisha ya kwamba yeye ni Bwana, master, yeye ndiye anayeshughulikia mambo yetu, caretaker, yeye ni bread provider, yeye ni sustainer, mfadhili wetu. Yeye anatushikilia, anahakikisha kile tunachokihitaji ako nacho. Yeye ni mkuu wetu na pia yeye ni mwalimu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizo maana zote. Kwa hivyo unapozielewa, hii inamaanisha kwamba Yesu Kristo yeye ndiye Bwana. Inamaanisha kwamba yeye ndiye mfadhili wetu, yeye ndiye Bwana wetu, yeye anashughulika na mambo yetu. Sasa tuambia tumtwike fadhaa zetu, maana yeye hujishughulisha na mambo yetu. Angalia pale, yeye ndiye anayetupa mkate, he is our provider. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia katika jamii tunasema Bwana ndiye provider. Lakini elewa, Bwana tu anatumiwa na Mungu, ni njia ya Mungu kuprovide kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Na hivyo tunapoangalia katika neno la Mungu kuna mambo ambayo tutajifunza. Ni kwamba ni kweli na ni dhahiri kwamba Mungu yeye ndiye hushughulikia mahitaji yetu. Na ndio maana siku ya leo ninapokuhimiza huu ujumbe nimeupa kichwa, Bwana mfadhili na anayeshughulikia mambo yako. Ndio maana Paulo hakuwaambia na mimi, aliwaambia na Mungu wangu atawajezeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Nataka kusema nini siku ya leo? Ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeokoka, umemfanya akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye atakushughulikia. Vile Paulo anasema na Mungu wangu, yani yeye atawajazeni kila kitu mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Nini tunachokihitaji? Mungu hajapungukiwa. Mungu atakupa. Paulo anatupa huu mfano vizuri. Na Mungu wangu atawajezeni kila kitu mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Na hivyo hauhitaji kubeg na ili Mungu akushughulikie. Wakati unamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, unajiachilia mikononi mwake. Ndio maana anatuambia tuombe na tutapewa. Kwa hivyo ni kumaanisha wewe unaenda mbele za babako, unamwambia kwa bwanako, unamwambia ninahitaji 1 2 3. Mfano mzuri ni kama mke na bwana. Utapata mke akihitaji kitu anaenda kwa bwanake, anamuomba. Na utapata wakati mwingine uambeg. Kuna tofauti ya kuomba na kubeg. Nimekosa lugha sahihi ya Kiswahili kwa kubeg. The neno kubeg ni ile kujinyenyekesha sana, yani ni ile si haki yako, unaomba tafadhali nihurumie. Yani inatokana kubeg, inatokana ili uhurumiwe, si haki yako. Sasa nimeielezea vizuri. Lakini sisi tulio wana wa Mungu ambao tumempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha kwetu, sisi tunayo haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaweza enda mbele za Mungu kumuomba.
Kwa nini anaturuhusu tumuombe? Na ili uhusiano wetu uzidi kuwa, maana katika kuomba hapo ndipo tunazidi na kuzungumza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, Biblia inatuambia hivi katika Mathayo 7:11, basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Ni vizuri zaidi, mtazamaji wangu, kumtegemea Mungu na kumtumainia Mungu, lakini yote itatokana na wewe kumruhusu awe Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Inaanzia hapo, maana tumeona Bwana ina zaidi ya maana moja, na pia ukicombine zile maana zote zitakuleta tu kwa moja. Yeye ako in charge, yeye ndiye anaongoza, na hivyo yule anayekuongoza chochote unachokihitaji unafuata kile anachokuelekeza, na utaweka, unamfuata maana unamtumainia, unamfuata maana unamtegemea, na uko na uhakika hawezi akakupotosha. Uko na uhakika ukiomba chochote kile atakupa. Na ndio maana Yesu Kristo anasema, basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Uliokoka, mbona uhangaike? Si uko na Baba? Biblia inasema kama baba wetu hapa, kama mimi ni baba, niko na watoto, wakiniomba kitu nahakikisha ninawapa. Biblia ndio inasema hivyo. Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Hata Yakobo anasema hatuna kwa sababu hatuombi, na iwapo pia tunaomba, tunaomba kwa njia isiyofaa, ndio kwa sababu hatuna. Na iwapo pia hatuna, tunaomba kujifurahisha sisi, tunaomba kwa njia isiyofaa, hatuombi, ndio maana hatuna. Na hivyo Mungu asubuhi ya leo anatuambia nini? Tumuombe, maana tumemruhusu, tumeketi chini yake, tumeruhusu atuongoze, tumeruhusu awe our provider, tumeruhusu akuwe our Lord, tumeruhusu akuwe our sustainer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sisi kumwaminia. Kwa nini nasema vile? Lazima ujifunze kumwamini Mungu. Lazima ujifunze kumtegemea yeye peke yake na kulitegemea neno lake. Ni lazima ujifunze kulitekeleza neno la Mungu, kutenda, kutii neno la Mungu jinsi linakuelekeza. Kwa sababu gani? Mifumo ya hii dunia ufeli. Mfano mzuri ni wakati wa corona. Mifumo ya ulimwengu ilifeli, na ndio maana kama utaangalia wakati watu walimtafuta Mungu ni wakati wa corona. Kwa sababu gani? Hata mifumo ya ulimwengu ufeli. Ndio maana ni vizuri umtegemee Mungu, ni vizuri umwangalie Mungu awe Bwana mfadhili na anayeshughulikia mambo yako. Ndiyo, atatumia kazi kushughulikia mambo yako, atatumia kazi kufadhili mambo yako, lakini imani yako, tumaini lako, tegemeo lako halifai kuwa kwa mifumo ya ulimwengu, haifai kuwa kwa hiyo kazi, haifai kuwa kwa hiyo biashara. Inafaa kuwa kwake Mungu na ambaye ni Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Mfadhili wako anayeshughulikia mambo yako, hapo ndipo imani yako inafaa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, wakati wa corona, angalia ilifeli. Na hata tunaposoma katika Biblia tunaona wakati wa Yusufu, nimekupa tu mfano na 2020, mifumo ilifeli ya ulimwengu, tukawekwa katika lockdown, watu wakajua dunia imeisha, watu wakamkaribia Mungu. Nakumbuka nilikuwa katika kipindi cha mavuno, watu walikuwa wanasikiliza, maana sasa ilikuwa imebakia is the only hope. Maana walikuja wakagundua kumbe mifumo ya ulimwengu inaweza ikafungwa, inaweza ikazimwa. Watu walipoteza kazi, watu walipoteza mabiashara, maana mfumo wa dunia ulifeli. Ndio ni muhimu zaidi kumtegemea Mungu, ndio mzuri zaidi kulisoma neno lake na kulitenda neno lake. Wakati wa Yusufu ilitukia hivyo, mifumo ya dunia ilifeli. Biblia inasema ya kwamba hata waliokuwa na pesa ilifeli. Bwana Yesu asifiwe. Hata waliokuwa na pesa ilifeli. Mfumuko wa bei ulikuwa juu zaidi, ile tunaita inflation. Angalia, kwa sababu sasa hata pesa ama tunaziitaje? Tunaziita si takwimu, tunaziita sarafu. Sarafu zilifeli.
Bwana Yesu asifiwe. Hazikuwa na umuhimu. Ndio uko na pesa lakini haiwezi kukusaidia. Huu wakati wa Yusufu ilikuwa hivyo. Uko na pesa na haiwezi kukusaidia. Hata corona, angalia, kuna wakati uko na pesa lakini haiwezi kukusaidia. Kumaanisha mifumo ya udunia ufeli. Na hivyo alfajiri ya leo, mchana wa leo, nimekuja kukukumbusha. Ndio, Mungu atatumia hiyo kazi kukuprovidea. Mungu atatumia hiyo kazi kuwa sustainer wako. Mungu atatumia hiyo kazi kushughulikia mahitaji yako. Lakini haupaswi kuweka imani yako kwa hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haupaswi kuweka imani yako kwa vitu vingine, maana umemkubali akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtegemee yeye, muangalie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia ina rekodi vizuri, hata sarafu hazikuwa na dhamani yoyote, lakini katikati ya huo mzozo, watu wa Mungu walishuhudia kile tunasema ya kwamba ukuaji wa kiungu. Yaani sasa Mungu alikuwa mfadhili wao kwa sababu wao walimtegemea. Kwa sababu gani? Walimtumainia Mungu kama mfadhili wao na anayeshughulikia mambo yao. Swali ni je, unamtumainia Mungu kama mfadhili wako na anayeshughulikia mambo yako? Ndio, Mungu hutumia vitu, Mungu hutumia watu, lakini ndio sababu Biblia inatuambia mioyo ya wafalme hii mikononi mwa Mungu, yeye anaielekeza jinsi anavyotaka, kama maji ya mto. Angalia, Mungu anaielekeza jinsi maji hufuata mto, hivyo ndio Mungu anaelekeza moyo wa mfalme. Kwa hivyo kuna chochote unachokihitaji kiko katika mikono ya watu. Mtumainie Mungu na umwangalie Mungu kama mfadhili na anayeshughulikia mambo yako, na utaona tofauti katika haya maisha. Paulo anawaambia vizuri, na Mungu wangu, kwa maana alimjua, maana alimtumainia Mungu, alimtegemea Mungu licha ya kwa walitoa, na Paulo akaona wametoa, na akawaambia hivi, na Mungu wangu atawajezeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Ndiyo, unaweza kuwa na pesa, lakini kuna kitu bado, licha ya kwamba uko na utajiri, kuna kitu kimepunguka kwa sababu hujamtegemea Mungu. Lakini wakati unapomtegemea Mungu, utatoa hizo pesa kwa Mungu, utatoa hizo mali kwa Mungu, naye Mungu atakujaza kile unachokihitaji. Maana wakati huo uhitaji pesa, maana Yesu ndiye provider wako, na maana umeelewa yeye ndiye provider wako, kwa hivyo unamtolea, unamtumikia. Kwa hivyo angalia, na ukiomba Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuwa namalizia, angalia pale, hao watu walipata. Mungu alikuwa mfadhili wao, Mungu alikuwa anayeshughulikia mahitaji yao, maana walimtegemea Mungu kama mfadhili wao. Na hivyo Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ako zaidi ya kuwa mfadhili wetu, yeye ako na uweza wa kutufadhili kupitia kila msimu. Kuna wakati kama saizi watu wanalia, biashara zinafungwa, watu wanalia, mambo yanaonekana kuwa inflation imekuwa juu. Tunaanza kusema one time kwa sababu watu wamekuwa frustrated na government, kwa sababu watu hataki kumwangalia Mungu kama mfadhili na anayeshughulikia mambo yao. Watu wanaangalia system za government na zo ufeli. Bwana Yesu asifiwe, zo ufeli. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, Mungu Yesu ataweza kutuprovidea in and out of season. Ndio, wakati kumenyesha, wakati kuna mavuno, wakati kuna ukame, bado atashughulikia. Ndio maana Biblia inatuambia mtu anayemtegemea Mungu anafananishwa na nini? Na mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji. Biblia inasema ule mti uko evergreen, uko ever na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ni wakati unapomtegemea Mungu, wakati unapomwangalia Mungu kama your sustainer, kama your provider, mfadhili wako na anayeshughulikia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma vizuri, Yesu Kristo anakuwa anazungumza na wanafunzi wake katika Mathayo 6:25 hadi 34. Niruhusu tu nisome yote na nimalizie pale. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msijisumbue maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Angalia, kuna watu wako na hizo vitu zote lakini bado wamepungukiwa. Maana maisha ni zaidi ya huu utajiri. Maisha ni zaidi ya hizo vitu naona kama ni kana kwamba ni muhimu. Kwa hivyo ndio maana Mungu anatuambia Tumwangalie yeye. Hata tunaposoma hicho kifungu inakuja hapo, waangalieni ndege wa angani, na ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha nao nyinyi. Je, si bora kupita hao? Hapa Yesu Kristo anajaribu kusema nini? Sisi anajaribu, anatuambia nini? Tumtumainie Mungu, tumwangalie Mungu. Ako na uweza wa kutushughulikia. Bwana na ambaye ni mfadhili na anayeshughulikia mambo yetu. Kama yeye anashughulikia ndege wa angani, si wewe ni wa maana kuliko huyo ndege? Atashindwaje kukushughulikia? Na ndio maana hapo juu pia aliuliza, kama baba wenu nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa sawa na nzuri, je, baba yenu wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Alfajiri ya leo nimekuja kuinua imani yako, nimekuja kujenga imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukamwangalia Mungu kama mfadhili na anayeshughulikia mambo yetu. Angalia, anaendelea, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Angalia, wakati tunapojisumbua nini hutukia? Magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Actually tunajipunguzia, hakuna kitu tunajiongezea. Na Yesu anauliza, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Kwa sababu Mungu anataka tumwangalie kama mfadhili na anayeshughulikia mambo yetu. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Angalia, nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri sana mojawapo la hayo. Angalia jinsi anatuzungumzia, anatuambia tunajisumbua bure. Tumwangalie Mungu, tumtegemee Mungu. Wakati tunafanya hiyo kazi, wacha kutegemea hiyo kazi. Mwamini Mungu, mwamini Mungu kwamba atakuprovidia. Mwamini Mungu na yeye atatumia hiyo kazi. Ndio sababu amekupea hiyo kazi. Ni wangapi wanatamaka? Mungu hajakupea kazi uiabudu. Mungu hajakupea kazi uondoe tumaini lako kwake. Ni ile kwa sababu amekupea hiyo kazi akuprovidie. Si wewe ni wa maana kuliko ndege wa angani? Ni wangapi wanatamak? Hata wakitamak wamelala njaa, wamefungiwa nyumba. Angalia vile wewe ni wa maana. Hivyo ndio Biblia inasema. Hauna kazi, kuna siku ushailala njaa. Hauna kazi, ushaitembea na nguo zimeraruka. Mungu amekuvisha, amefanya kila kitu. Insipo Mungu ametuambia, mimi ni Bwana yenu. I'm your master, I'm your sustainer, I'm your provider. Yaani mimi ni kila kitu kwako. Jinsi unavyoniona, vile unavyomuona Mungu. Ukimwona Mungu kama mponyaji atakuponya. Maana yeye ni mkuu, yeye ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Kwa maana yoyote, Biblia inasema msijisumbue basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa maana yoyote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni, the Lord, our Lord and Savior, Baba wetu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Wewe ushaiona master hajui kile slave wake anahitaji? Hakuna. Na hivyo siku ya leo tunaweza tukamwangalia Bwana kama mfadhili na anayeshughulikia mambo yetu. Labda umekuwa umeenda chini, unaweza ukamwangalia Mungu, unaweza ukarudi kwa Mungu. Lakini haya yote yatatukia iwapo umemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Uko pale ungependa kuokoka, uko pale ungependa kumrudia Kristo, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeianza, akanifanye nikuelewe kuwa mfadhili wangu na anayeshughulikia mambo yangu, maana nimekupa maisha yangu. Umefanyika Bwana wangu, umefanyika kila kitu kwangu, katika jina la Yesu Kristo Naokoka na kuamini. Amen. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka Baba na umeheshimika milele yote. Wewe uketie juu zaidi, mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru kwa hili neno lako. Baba, umenena nasi siku ya leo mfalme. Umezungumza nasi kwamba wewe ndio mfadhili na kwamba wewe ndio unayeshughulikia mambo yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze Baba na ujitwalie sifa. Tunapoliangalia hili neno lako, tunapokutazamia wewe mfalme, tunapokutumainia wewe Baba, Mungu wetu, tusaidie Baba. Ndio umetufunza hata mifumo ya ulimwengu ufeli, na kwa sababu hata fedha hufika wakati hazina value, lakini wakati wote tutakapokutegemea, tutakapokuangalia mfadhili wetu na anayeshughulikia mambo yetu, tutasimama imara na tutatembea katika njia zako. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Yesu Kristo. Ni asante na hata kwa hili neno lako. Bariki kila mmoja ambaye amelisikiliza. Mungu wetu, inua imani ya kila mmoja na ambaye amelifuatilia. Mfalme mkuu na mtakatifu, bariki ya madhabahu yako. Wacha kazidi na kunena na watu wako Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu na akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Haya mahubiri yamekuwa ya baraka kwako. Chukua sadaka yako, mtolee Mungu na Mungu atakubariki. Na unamtolea kupitia M-Pesa 0792 593648, 0792 593648, +254 792 593648, +254 792 593648. Hadi hapo kesho, mi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.